Najivunia sana ukarimu wako.
Sawa, ila ukiwa mkubwa utanioa?
Nitakuoa. Hii ni ahadi tuliyowekeana tangu mwanzo.
Ndoa yetu itakuwa tarehe 25.
Tarehe 25 mwezi wa ngapi?
Achana na habari ya mwezi wala mwaka, jua tu ndoa yetu ni tarehe 25.
Sawa, nikiwa mkubwa nitakuoa.
Mama, hii ndoa mimi imenishinda. Kila siku mami, nimekuwa mtu wa kupigwa tu, napigwa bila sababu zozote za msingi. Mama, choka mama kupigwa.
Futa kwanza machozi mwanangu, usiendelee kulia, utashindwa kunielezea. Kuna lipi tena limetokea?
Kaniachia shilingi 5,000 mama, karudi kakuta chakula ambacho hajakipenda, kaanza kunipiga tu mama. Anambia ina maana 5,000 aliyoacha eti haitoshi. Hivi kweli mama, kwa maisha sasa hivi shilingi 5,000 hiyo mama unaitumia nini? Unatumia nini shilingi 5,000 mama? Niambie mamangu.
Hivi huyu ni mzima kweli? Anakuachia shilingi 5,000 arudi akute chakula kizuri. Mbona anajitoa ufahamu huyu? Hivi kweli ni mzima huyu mumeo?
Mimi hata sielewi mama, kwa sababu mwanzoni hakuwa hivyo kabisa, ila sasa hivi hata simuelewi, yani kabadilika sana mama. Sijui hata amepatwa na kitu gani, nashindwa hata kumuelewa kwa kweli. Kama ni maisha magumu hayajaanza leo, sisi kila siku tuna maisha magumu, lakini sasa hivi kazidi mama, yani kabadilika sana. Kama kanichoka ni bora aniambie tu, aniache tu mimi, anipe talaka yangu, maana ulazima wa kuishi na mimi.
Maneno ya siri uliandika tamaa, jina lako dogo ukafunga kwa mate.
Vipi mwenzangu, mbona tangu nimerudi haupo sawa? Vipi, kuna tatizo?
Hakuna kinachonifanya nisiwe sawa mtu wangu.
Mtu wako? Mbona hukuwahi kuniambia kabla? Wala hujawahi kumleta hapa kumtambulisha.
Wewe siku moja nitakuja naye dada, utamuona.
Ehe, wewe mtu wako amefanya nini?
Wakati nipo katika harakati zangu za matembezi, nilikutana na ndugu yake. Na alinidhihirishia kabisa yule ni ndugu yake.
Lakini nilipokuja kumwambia mtu mwenyewe akasema sio ndugu yake, na anadai kwamba ndugu yake amefariki. Hivi dada, katika dunia ya sasa hivi kuna mizimu kweli? Au mtu anaweza akafa afu akafufuka tena?
Mwanangu, hili niachie. Hakuna sababu ya kuendelea kulia. Mimi nitamwita, nitazungumza naye. Na usifikirie kuvunja ndoa yako. Katika ndoa kuna mambo mengi. Hata sisi tulikotoka huko na baba yako nimevumilia mengi mwanangu, mpaka kufikia hapa aliponitoka baba yenu. Mengi sana nimepitia, ila usiendelee kuwa mnyonge. Unyonge utakupelekea pabaya. Fikira nyingi huharibu ndoa. Haya tuliyozungumza tumeyamaliza, kwa sababu kila kitu kinazungumzika, na yeye nitamuita na yatakwisha. Ndoa yako itakuwa katika faraja kama ilivyokuwa mwanzo.
Zindukana ndugu yangu, huyu atakuwa ni demu wake tu. Wewe huoni maisha tunaoishi humu ndani?
Dada ameweza kunifumbua kitu, maana hata nilivyokuwa namuuliza hakunipa majibu yaliyo sahihi. Na hii siku atakuwa ananichezea mchezo.
Sasa wewe ingia kichwa kichwa, shauri yako kitakulamba.
Musa mwana wa Kani, nimekufuata hapa duniani.
Ulishindwa kumzuia?
Sikushindwa, lakini niliogopa.
Uliogopa nini?
Siwezi kufanya ila kuambiwa.
Sawa, nimekuelewa.
Tena afadhali nilivyokukuta. Maana bibi wao ulikuja nyumbani kwangu kanifanyia tashtiti zote. Shiti kunizalilisha kwa majirani zangu. Mara sijui nitakubebea vyombo, sijui nitakubebea pisha nipite ndani kabebe kitanda. Ulijua mimi kulipa madeni siwezi? Au ulijua mimi maskini wa kutupa? Eh? Mimi sio maskini wa kutupa. Michezo ya kutumia hela za watu naweza, na kukulipa hela yako nitakulipa tu hela yako. Leo ndo nimekuletea pesa yako. Maana mimi mwenzako kutumia hela za watu naona kama kesi ya kujolea ukuta tu faini 50,000, hainijalishi wala nini. Ndo nimekuletea sasa pesa yako.
Wala usipate shida kunipa hiyo hela, maana nishaipata. Umenizungusha vya kutosha. Leo hii umekuja kuniletea eti hela. Nimeshaipata mbona?
Umepata? Kakupa nani hiyo pesa?
Hayo tena ya kuhusu.
Eh? Aya nihusu. Na mimi nakwambia asante. Maana hela yangu nilikopo naiwaza balaa kulipa madeni. Uko nini mitaani uko unavyoniona nina madeni kona basi yamenijaa na sijawapa hela. Hii hela nilikopo nakuletea hela tu nigomboke na wewe, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Lakini mzali umeniambia umepata. Hiyo hela kakupa nani?
Yaani kama hiyo hela kakulipa Masudi, iwe kwa heri. Kama kakupa mna mambo yenu, utanitambua bi mkubwa. Mimi naondoka. Mpuuzi wewe.
Sasa mbona unatoka hata mkeo hajafika hata mbali?
Kwani wewe unamuogopa yule?
Unamjua fika mkeo kichwani hamna hata kitu.
Yaani sio kumjua fika. Yaani yule mimi simuogopi. Sema tu nilikuwa nimemstai kwa sababu nilijua tu nikija hapa mbilinge langu ningemwanzishia yule, asingekuja kuamini. Yaani kwanza angekaa kwa anajiuliza, huyu ndo mume wangu niliyemzoea au mwingine? Kumbe ni mimi. Ila sema tu kuna muda ninabadilika, ninakuwa kama kinyonga, saa nyingine ninakuwa kama kasongo. Na kingine kilichoniuma mimi, yani kwa nini mtu anakukabidhi hela alafu wewe unakataa? Wakati lilikuwa jambo la heri, ungezichukua zile hela alafu tukajua tunafanya nini, kwa sababu mimi tayari nimeshatoa hela, nitakiwa ingie nyingine. Wewe una akili gani wewe?
Mimi sina hata shida na hela yake, maana ulionipa inanitosheleza.
Sawa, mimi sijakataa hela niliyokupa inakutosheleza, lakini ungeichukua na ile ingekuwa vizuri. Sawa. Alafu na yule mimi ameniuzi alivyotamba, eti anakuja kabisa anasema ile hela bora akalia ujana. Sasa yule ana ujana gani yule wa kunishinda mimi? Ana ujana gani yule? Kwa sababu hata kama akiwekwa hapa au akiwekwa dukani tunauzwa, alafu wewe uulizwe utamnunua nani? Yaani sasa ndo nakuuliza mimi, wewe utamnunua nani? Utamnunua nani? Ni mimi, kwa sababu handsome boy.
Muwae huyo mkeo.
Sawa, haina shida. Na mimi najua yule mkokono kwa wake yule anataka kuwahi nyumbani. Sasa na mimi ninachokifanya, nataka nimpige mkokono kwa wangu, yaani namzungukia denge hivi. Alafu niwahi kufika mimi. Kwa sababu akiwahi kufika yeye, mbilinge lake litakuwa halitoshi, alafu tutakuja kuona na wabaya. Sawa eh?
Sawa.
Eh. Ya kidogo. Staff tikende. Kweli. Nimesahau box. Yaani unajua nilivyokuwa navaa haraka haraka ndio nimesahau. Wewe utanifulia. Zingatia pale katikati, kwenye paja paja katikati.
Ulificha moyoni.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Salama za siku nyingi.
Karibu.
Sijui unanikumbuka.
Na uzee huu najaribu kuvuta picha. Mtoto wa mzee nani?
Mimi ni mchumba wake na Maguru kwa kipindi kile, enzi za utotoni.
Ah, muda mrefu umekuwa binti mkubwa, binti mrembo. Ulienda wapi muda wote huo?
Nilienda nyumbani.
Nyumbani kwenu ulisemaga wapi vile?
Mama, si nilikuaga lakini kuwa nitarudi nyumbani kwetu Jinini.
Jini.
Na hivi ndo nimerudi. Si unajua tarehe 25 inakaribia. Ndo hiyo.
Maana kipindi kile mimi nilijua ni utoto tu, wala sikutia maanani kama kweli we ni jini. Kweli we ni jini kumbe. Kwa mwanangu hapana, hawezi kuoa.
Uliniahidi tena ukiwa na furaha. Iweje leo nibadilikie? Nitaondoka na mwanao. Kwenye hili atapotea yoyote atakayejaribu kuingilia kati. Mama, nakuheshimu sana, Maguru lazima afe tarehe 25. Sijawahi kwenda kinyume na ahadi. Unajua nimekataa ndoa ngapi huko? Leo kirahisi rahisi tu? Siwezi mama.